TAKUKURU iendelee kuongoza ufuatiliaji na usimamizi wa karibu wa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, zinazotolewa na taasisi binafsi kwenda kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Wabadhirifu wa maendeleo waainishwe, wabainike na waendelee kuchukuliwa hatua stahiki. Nimepata nafasi ya kutembelea kwenye ziara wilayani huko kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, tumeyakuta haya, lakini nashukuru sana maeneo yote niliyopita nimepata ushirikiano mzuri na taasisi yetu ya TAKUKURU kupitia makamanda wa wilaya na makamanda wa mikoa. Hongera sana makamanda. Nataka niwaambie Watanzania, tutaendelea kuwa wakali dhidi ya wala rushwa, tutaendelea kuwa wakali dhidi ya idara za ununuzi zinazopindisha, zinazochepusha fedha za maendeleo. Makamanda ndeni, tukawa wakali dhidi ya watumishi wa umma wenzetu wanaopindisha matumizi ya fedha za miradi zinazopelekwa kwenye maeneo yetu. Kwa kuzingatia majukumu ya msingi, taasisi yetu TAKUKURU iongeze kasi na mikakati ya kudhibiti rushwa hususani katika maeneo haya ndio nimesema. Moja, eneo la ukusanyaji mapato; lakini mbili, manunuzi ya umma; tatu, michakato yote ya ajira ambayo inawapoteza wale wenye uwezo na kuwaleta wasiokuwa na uwezo kwa sababu tu ya kuhonga. Lakini pia kuna mifumo ya ugawaji wa ardhi nayo pia ina rushwa. Utoaji wa huduma za jamii, afya, elimu, maji, umeme, nayo pia ina mianya mianya hiyo. Lakini pia siku hizi tumeanza kuona malalamiko hata kwenye sekta ya michezo, malalamiko mengi tu. Ingia huko, nenda, ingia kwenye sekta hizi, zisipoteze matumaini ya maendeleo ya maeneo hayo.